Nimpongeze ndugu yangu Chonchorio. Kwa nini nampongeza Chonchorio? Kwa sababu yule bwana aliyenikera kwenye sherehe yake mpaka nikaita press kusema, kesho yake aliita vyombo akiwa kwenye sherehe ya ndugu yetu Jackson Kangoye, akasema kwamba yule bwana alikosea. Wewe ni mzalendo Chonchorio, wewe ni mzalendo. Ile niliipenda, niliipenda kabisa kutoka moyoni. Ni wachache sana Chonchorio wanaweza kufanya hivyo. Ni wachache sana wanaweza kumkemea rafiki yake mkubwa ambaye inawezekana hata anamsaidia mambo makubwa, kwamba kwa kweli pale alikosea. Nikupongeze sana kaka, wewe ni mzalendo, lakini hebu kuwa na moyo wa siasa. Yaani kuna vitu tu vidogo ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Siasa unatakiwa na moyo brother. Yaani usipokuwa na moyo kwenye siasa utatumiza sisi ndugu zako. Usipokuwa na moyo kwenye siasa utajiumiza wewe mwenyewe. Usipokuwa na moyo kwenye siasa utaliumiza taifa lako. Lakini kwa ile ya kumkemea yule bwana nilikupenda. Swali lako zuri kwamba nani yuko nyuma yetu. Hilo ni swali ambalo pia nimelisahau tu kulisema, lakini nilikuwa nalo. Ni kweli kabisa. Inawezekana kutokana na nature ya siasa ya vijana wengi. Samahani vijana, simtukani mtu. Sijamtaja mtu jina. Nisije nikasema vijana wakachukia wakasema nimewatukana. Kwa sababu nimeulizwa swali vijana wenzangu, naomba tu nilijibu na nisimkere mtu ninapokuwa nalijibu. Inawezekana kabisa kwamba watu wengi wamezoea kufanya kazi za kisiasa kwa ajili ya kutumwa na watu au kwa ajili ya kupewa kitu. Na ndo maana hayo maswali yanaulizwa. Hayo maswali yanaulizwa kutokana na kwamba kuna hicho kitu watu walishajijenga katika hiyo misingi. Ndio maana hapa Tarime kila mtu ni mwanasiasa. Aliali sio kweli kwamba kila mtu ni mwanasiasa. Na ndio maana tunaona watu wengine kuna uzalendo unawashinda. Mtu anakuwa kwenye grupu mpaka anaenda kutafutana na mtu akapigane. Siasa ina mioyo yake. Na mioyo ya siasa ni sawasawa na uzalendo. Unajua uzalendo ni gharama. Na siasa inahitaji moyo mwingine tofauti. Niliandika andiko langu juzi tu, siku kadhaa hapo nyuma. Natambulika kwenye magrupu mengi, natambulika kama Son of Peasant kwa wale wasio na namba yangu. Kuna maandiko yangu huwa nayaandika, msiyapuuze, mwe mnayasoma yatawasaidia. Naamini kabisa ukisoma andiko langu kuna kitu utakipata ndani yake. Yale ambayo unayaona ni ya kishenzi wewe achana nayo. Lakini yamo kuna kitu tu utakipata, si bure. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya siasa ya kutumwa na mtu. Sitaweza. Hakuna mtu anaweza kunituma nikamtukane mtu. Nitakuomba bilioni 10 utanipa? Si nitakuwa nimekufilisi. Sasa kama umejipanga kuja kufanya siasa za pesa za kuwapa watu watukane watu, I'm not cheap like that man. Mimi sio cheap kiasi hicho. Ninajiamini katika utafutaji wangu. Ninaiota sana kesho yangu. Sasa siwezi, hakuna mtu anaweza kunilipa. Malipo nitakayomuomba hataweza na ataniona kama mjinga. Yaani mimi ili nikamtukane mtu 10 billions. Kuna mtu anaweza kunipa bilioni 10 nikamtukane mtu? Sasa huo ubunge ataupata kwa kiasi gani? Kwa hiyo sifanyi kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yangu. Aliyoko nyuma yangu ni taifa langu. Na ninasema kwa sababu ya kulipenda taifa langu. Na pia nasema kwa sababu ya kukipenda chama changu. Na hata nyie waandishi wa habari mmekuja kunifanyia hii presi bure tu. Bure tu. Bure tu. Kwani kama ningekuwa napewa hela kweli mnaweza kuja kunifanyia bure? Kwa hakuna mtu aliyoko nyuma yetu, na kama kuna mtu anahitaji kuwa nyuma yetu hataweza. Nyuma yangu, sio nyuma yetu. Nyuma yangu hataweza, kwa sababu mimi sio cheap kiasi hicho, na wala sio mpumbavu. Sio mpumbavu kabisa. Sio mpumbavu kabisa.
Ninakijua chama vizuri brother. Siwezi kufanya siasa za kijingajinga brother. Hiki ni cheti. Sisi Tarime hiki kaka. Yeah. Hiki cheti cha pongezi. Nimepongezwa na nani? Chama cha Mapinduzi. Akafuata nani? Umoja wa Vijana. Ngazi gani? Taifa. Kwa hiyo sasa vijana wa Chama cha Mapinduzi waliopikwa vizuri hawezi kwenda kumtukana mtu kwa sababu amepewa kitu. Atamtukana mtu kwa sababu hata matusi kila binadamu anaweza kutukana. Yaani usije ukamwona mtu ametukana ukamwona ajabu. Hata mchungaji kuna muda kanisani anaweza akagafirika akatukana. Hata Yesu ilifika muda akagafirika, akaenda sokoni, akasema hii ni nyumba ya baba yangu, haipaswi kufanywa biashara. Akawabuguzi watu kwa kuwasukuma. Kuna watu pale walikanyagana wakafa, kuna watu pale walivunjika, kuna watu pale walipoteza uchumi wao. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa sababu kuna mtu amenituma. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu umenituma. Ya tisheti ya yenye maneno yanayojieleza ninaipenda nchi yangu. Kushoto ambapo kuna moyo wangu, kuna ramani na bendera ya nchi yangu. Kulia kuna rais wa taifa la nchi yangu. Hizi tisheti ziko dukani kwangu. Ninaziuza kwa gharama ya kizalendo kabisa, shilingi 25,000. Quality kabisa, sio roko, quality kabisa. Wanaozijua hizi tisheti, nembo yake hii hapa ni Rocasto. Kwa hiyo wanazijua, wanajua quality yake. Mimi ninajishughulisha na biashara ya kuuza mavazi, nauza nguo na duka la nguo. Kwa hiyo wanaojua nguo wakiona hii nembo wanajua quality ya hii nguo. Lakini zinapatikana dukani kwangu kwa bei ya shilingi 25,000. Lakini tutamuuzia mzalendo tu, sababu hii ni t-shirt ya kizalendo. Hawezi kuivaa mtu yeyote ambaye si mzalendo. Kwa hiyo ukimuona mtaani huko mtu ameivaa hii t-shirt, you have to respect him or her, kwa sababu ni mzalendo. Na pia akija mtu ambaye si mzalendo, hatutamuuzia. Hatuna t-shirt za kuwauzia watu ambao si wazalendo. Asanteni. Kwa nini nilikuwa kimya nikiwa kiongozi wa jumuiya ya vijana? Nafasi niliyokuwa nayo ni katibu wa uhamasishaji ambaye sio top leader kwenye umoja wa vijana. Ukisoma kanuni hii ya vijana, ukisoma kava lake limetoka kidogo. Ukisoma hii kanuni ya vijana inakueleza viongozi wakubwa kwa level zote. Sasa mimi nilikuwa kiongozi wa level ya wilaya, tena kiongozi wa kamati, kiongozi wa uhamasishaji, katibu wa uhamasishaji. Sasa hii kanuni imeeleza viongozi wakubwa ni wawili, mwenyekiti wa umoja wa vijana ngazi yoyote na katibu wa umoja wa vijana ngazi yoyote. Sasa kwa nafasi yangu kaka, ili mimi nitoke kwenye media niseme nikiwa kiongozi wa vijana katika nafasi ya uhamasishaji, aidha nimetoka kwenye kamati ya utekelezaji na kamati ya utekelezaji imeniambia nikaseme, yani ninahitaji ruhusa kwa ile nafasi, ninahitaji ruhusa. Maana yake ukitoka tu kwa kujiongoza mwenyewe ukaenda kufanya, unaweza ukamkera bosi wako ambaye ni mwenyekiti, lakini pia unaweza ukamkera mtendaji wako mkuu ambaye ni katibu wa vijana. Sasa nilikuwa kimya kwa sababu hizo, sababu zilizonifanya niwe kimya, kwamba mimi hata leo, unajua katibu wa uhamasishaji kwa level ya umoja wa vijana ni vile ni sawa na katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa haiwezekani leo katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi atoke tu mwenyewe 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 tu kwamba ninaenda kusema, haiwezekani. Kwa taratibu zilinifanya nisiseme, lakini pia sikuona vyema kukaa kuisema sema ofisi.
Sikuona vyema kukaa kuwaona wanakosea. Sikuona vyema kwa sababu mimi nilikuwa sehemu ya ofisi. Sasa huwezi kunikuta natoka naenda nasema sijui viongozi wa vijana wanakosea wakati mimi naye ni kijana. Lakini pia ili nikaseme lazima nilikuwa nipate baraka za kamati ya utekelezaji. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu swali lako la pili. Sehemu ya pili fungu la kwanza limeelezea wanachama. Lakini ibara ya 8 kifungu cha 5 page namba 6 inasema kwamba kuwa mstari wa mbele siku zote, kuwa mstari wa mbele siku zote katika utekelezaji wa mambo ya umma kulingana na miongozo. Kuwa wakati wote ni mfano wa tabia nzuri. Kwa hiyo kuwa mstari wa mbele siku zote katika mambo ya umma. Kwa hiyo hicho tulichokifanya brother ni jambo la umma, sio jambo letu peke yetu, linatuhusu na pia linawahusu nyinyi. Na vile vile kanuni za umoja wa vijana, kanuni za umoja wa vijana, kwa huyo aliyesema hivyo, sababu namjibu yeye. Kanuni za umoja wa vijana, kanuni za umoja wa vijana toleo, kanuni ya umoja wa vijana ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2019, kanuni ya 16. Kanuni ya 16. Nataka nikusomee wewe Gofigo ambaye unahisi tunakosea, na ningekuwa nakujua ni nani ningekutaja. Kanuni ya 16 inasema sifa za kiongozi wa vijana. Sifa za kiongozi wa vijana. Nimechukua moja hapa nzuri. Awe ibara, kanuni ya 16 ibara ya 3 inasema awe anapenda kueneza matunda ya uhuru kwa vijana wote kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya taifa lao kwa ujumla. Sasa kama kuna mtu anahisi mimi nakosea kwa sababu ya kutokujua kanuni, kwa sababu ya kutokujua katiba na kwa kushindwa kusoma vitabu vya waasisi wa chama hiki na waasisi wa taifa hili, anajikosea mwenyewe na anajiongoza vibaya. Lakini kuna mtu pia anajiita kwenye grupu moja nimekutana naye, anajiita Kenela Jafet. Anasema sasa hivi kila mtu anaongea na media, chama kina wasemaji wake wa kila ngazi. Ni kweli kabisa kaka, hujakosea. Na mimi niliweka post ya press, kitu ambacho pia ukujua nakuja kuongelea nini, ukaanza kuniataka. What if nimeita press niseme kuhusu uzalendo? Sasa leo ndo ujue kwamba niliita press kwa sababu gani, na baada ya kuiona hii clip nafikiri utanipongeza. Msiwe mnapenda kumwataki mtu pasipo kujua kwamba anataka kusema nini, kwa sababu hata viongozi wa chama wapo, wako kwenye magrupu. Kama wangehisi ninachotaka kwenda kukisema kinaweza, na ndio maana wameniacha huru kabisa, hawajanipigia hata simu kuniambia kwamba nataka kusema nini, wala hawajanipigia za kunionya kwamba usiseme. Chama kiko huru, kimeniacha mwanachama niwe huru, niende nikaseme na waandishi wa habari. Sasa nikiisha sema ndo watajua wananiita kuniadhibu au wananiita kunionya au wataniita kunipongeza. Na mwisho kabisa,